Kwa majina naitwa Dr. Merry. Karibu kwenye chaneli yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hii, naomba ubonyeze neno subscribe, usipitwe na video ambazo nitakuwa nakuletea. Leo nimekuletea elimu ya mmea unaitwa shuntama au kifauongo. Unaoona hapa unaitwa kifauongo. Mmea una sifa nzuri na una maajabu sana unaouona hapa. Kwanza kabisa nataka nikuonyeshe jinsi utakapokuletea maajabu. Kama unavyoona na ugusa unajikunja. Kama unavyoona nimeugusa unajisinyaa. Kama unavyoona na ugusa unakuwa unajisinyaa. Ehe, unaona umesinyaa, majani yake karibia yote yamesinyaa. Unaona. Kwa hiyo huu mmea una sifa ya kusinyaa kama unavyouona. Unavyoona unasinyaa. Kwanza kabisa faida yake ya kwanza, unapandisha nyota na mvuto. Utakuja kwenye huu mmea utachukua majani. Majani yake haya utayachukua haya majani, utaenda kuyakausha, utasaga, utapata unga wake. Utatumia kwenye matumizi mbalimbali, lakini hapa naenda kukuonyesha matumizi ya kwenye kuwa na mvuto na kupendwa kila kona. Utachuma haya majani, utayakausha, utayasaga upate unga unga wake. Lakini pia utachanganya na mmea unaitwa mpapatiko. Kwa hiyo utachanganya pamoja na huu mmea wa kifauongo. Utakuwa unatumia kuoga, afu pia utakuwa unatumia kwenye biashara yako. Unga unga wako utakuwa unachanganya pia kwenye mafuta. Yaani unaingia kila sehemu huu mmea, hasa hasa kwenye mafuta, hasa hasa kwenye biashara. Kwa hiyo huu mmea una maajabu makubwa. Utakapotumia huu mmea, kwanza utaona dalili ya kupendwa na watu sana. Utakuwa unapendwa na watu. Kama unavyoona nimeushika tu, umeshajisinyaa, umesinyaa wote kabisa. Umeshajikunja wote. Vijani vyake vingine hivi hapa. Hivi hapa vijasinyaa, sijavigusa, lakini hivi ambavyo nimevigusa huku vyote vimesinyaa. Kwa hiyo huu mmea una maajabu mengi, utauchukua kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwa hiyo faida yake ndio hiyo hapo. Pia kwa wale ambao unataka mwanaume akugande, utatumia kama limbwata. Ni limbwata kali sana ambao utakuwa unamwekea kwenye mboga mpendo wako, kama ni mpenzi mume, utachukua unga unga wake utachanganya na asali, basi utakuwa unajipaka kabla kushiriki tendo kwa manuizi. Inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia, mambo yako yote yatakuwa yanaenda vizuri. Kwa hiyo huu mmea una maajabu mengi mengi sana. Kwa leo naomba niishie hapa. Kama una swali naomba komenti, una ushauri, una maoni, naomba komenti kwenye chaneli hii. Pia wale ambao wana shida ya dawa kutengenezewa, kuandaliwa limbwata, kuandaliwa dawa za mvuto, naomba ubonyeze alama ya kujumlisha 255 787 23 20 81. Asante, nikutakie fungo mwema.